Sifuna, si kila siku nakwambia jiangalie vizuri, ili ndio wananchi umekazana nayo, ulikuja nayo ukajiita we ni Sifuna, tukakujua we ni Sifuna, lakini saa hii kuna swali Wakenya wanajiuliza, wewe utakuwa Sifuna mpaka lini? Kwa hii Linda Wananchi, hao watu wananyakua vyeo. Mtu anasema yeye ni de facto party leader, mwingine anasema we ni babu, yeye ni Babu Owino, lakini anataka gavana wa Nairobi. Wewe Sifuna, wewe ni Sifuna tu. Chati yako ingine unatuuliza who told us? Sasa tunakushangaa Sifuna, unatuelekeza wapi? The question we are asking you, and it is high time, tell us what you want in this republic. Tell us where you are heading with us. You want us to follow you. Where are you heading with us? That's the question. Na usipochunga utashtukia watu wamekuelekeza pabaya. Sasa hii wewe umejikaza kila siku wewe ni Sifuna. Seneta wa Nairobi sasa hii wamepanga. Jalasa anakuja. Gavana wa Nairobi Babu anakuja. Wewe itafika mahali option yenye utabaki nayo ni kuenda Bungoma na kuwania seneta huko. Sasa Nairobi utapata ishapangwa. Sasa Sifuna, it is high time you either drop this movement called Linda Wananchi, uungane na serikali. Sababu hakuna kitu ingine. Otherwise this is a deal done. Kule hapo kwa Linda Wananchi, hiyo ni exit gate yetu. Na Orengo ame overtake hapo, hakuna kitu unafanya hapo. Angalia venye walikufanyia, unaingia kama mtoto Kisii, kisha unakuja wakiwa wawili, baadaye after 1 hour umekaa kwa uwanja, alafu bado una uoni. Hao watu wanakumaliza na wamekumalizia. Kama hautarudi nyuma, uangalie hii siasa ya 2027 utapiga vipi? Sifuna bye. Na tunakuambia bye. The politics of Kenya does not need people like you. Watu ambao hawana mwelekeo. Tell us what you want. Kama ODM imekushinda, toka. Kuja na chama yako tuone kama uta move your crowd. Acha kujikaza hapo kwa ODM na unasema ODM huwezi lindwa na mtu kama His Excellency Oburu Odinga, party leader, youth leader. Kama huwezi ongozwa na mtu kama huyo na unasema huwezi ongozwa na yeye, toka kwa hiyo chama tukuone. Acha kujificha ficha hapo ndani, toka na utuambie unataka nini. Tutakufuata, tutakufuata hata kama utabaki, tutabaki na wewe huko kwa kona, tutakufuata. Na naambia Orengo hapo kwa Linda Wananchi, usipatie huyu mtu nafasi, finya yeye kabisa, finya huyo mtu, bado anapumua, mkanyage shingo, maliza yeye, sababu hataki kutuambia mwelekeo wake. Kila siku anatuambia yeye ni Sifuna, yeye ni Sifuna mpaka lini? Kama hataki kusema, wewe tumesikia unasema wewe ni party leader, hata kama tujaridhika, lakini unasema. Babu anatuambia anataka ugavana. Huyo mtu mwenye anajiita Sifuna na anatupeleka kwa Wamunyoro, finya hapo kwa Linda Wananchi, kanyaga shingo kama bado anapumua, usimwachilie. Hii mambo ya maandamano, nataka kuambia Wakenya, Saba Saba si siku ya maandamano. Saba Saba ni siku ya maadhimisho ama ukumbusho ya ile fight for multipartyism, na haifai Wakenya waitumie kama nafasi ya kutoenda kazi. Wale politicians ambao bado wana facilitate mambo ya maandamano hii Kenya, sisi kama business community tunawaambia hatutakubali, hatutaki mambo ya maandamano, na usitumie siku kama hii ya Saba Saba sana sana kupeleka watu barabarani, kuwapeleka maandamano. Hiyo naambia wale viongozi ambao walisema watu waende maandamano leo, nawaambia hii siku ya leo si siku ya maandamano. Na Wakenya mkuwe rada na hao viongozi wanataka kuwatumia vibaya kwa nini yao, kwa manufaa yao. Achaneni na viongozi ambao bado wanawaelekeza kwa maandamano. Sisi kama business community, hiyo siku kama hizo tutabaki nyumbani, tutalinda biashara zetu, hatutakubali watu tena warudi maandamano. Maandamano tumeachia wale watu wa koti kubwa wa kule chini, na hii siasa ya sahihi ya maandamano tumewaachia. Walituita wakati ile majina, wakatuita watu wa maandamano, watu wa kurusha mawe. Saa hii tumeokoka.
Sisi tumeokoka kwa jina la Ruto na haturudi tena kwa barabara.
Amen.
Barabara tumewaachia wang'oe reli, wang'oe reli kabisa, wamwage waru kwa barabara, wafanye kila kitu na barabara.
Wadagi.
Sisi kama business community tumeokoka kwa jina la Yesu na Ruto mtakatifu.
Amen.
Amen. Na Wakenya nawaambia maandamano sahihi Nyanza na Western, sisi hatuendi.
Jakuzo.
Wenye bado wanaenda maandamano tunawajua, tumewaachia roho safi, waende na huyo mtu wao wa koti kubwa. Asanteni sana.